Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi thumma amma ba'du. Hakika muda wetu si rafiki tena, hatujaswali alasiri, jua linaelekea kuzama, na alhamdulillah Sheikh Hassan Ahmed ameitendea haki mada yake na mada imewaingia kisawasawa, ndivyo ama sivyo? Mashaallah. Mimi mada yangu nimeghairisha, lakini nitaomba ili na mimi nisiondoke patupu. Kama walozungumza wanapata thawabu, na mimi nipate hata kidogo. Mada yangu ilikuwa inasema man hiya almar'atu almithaliya. Man hiya almar'atu almithaliya, ni mwanamke gani ambaye ni superwoman? Superwoman ni mwanamke gani? Siku hizi wanamuita sijui mwanamke shupavu, mwanamke shoka, na mwanamke kitu gani? Mwanamke jasiri. Ana majina mengi ambayo tafsiri yake inaonyesha kwamba mwanamke mzuri. Lakini ukiwaangalia hao masuperwoman unapata tabu, kipimo gani kilitumika hawa wakaitwa ndio masuperwoman? Sasa mimi mwenyewe nilihisi ilikuwa mada nzuri, ilinivutia, lakini muda hautoshi kabisa kuizungumzia. Nitaomba mnipe walau dakika 5 mpaka 10 nisome hadithi moja tu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambayo naamini itatupa picha na kutufungulia mlango kwenye mada hii. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam aliwahi kusema, kamula minar rijali kathirun, waliokamilika kwa upande wa wanaume ni wengi sana. Masuperman ni wengi sana, masha Allah. Allah tujalie nasi miongoni mwao. Hii sio ya kwenu, hii mwataka kuwa masuperman, hii hukweni. Allah tujalie miongoni mwao. Msitikie hii, itakuwa hamjaielewa mada ya Sheikh Ibrahim Taha. Kamula minar rijali kathirun, wengi katika wanaume wamekamilika. Walam yakmul minan nisai, na hawajafikia daraja ya kukamilika katika wanawake, illa isipokuwa. Bwana Mtume kwenye hadithi moja akawataja wawili, kwenye hadithi nyingine akawataja wawili, wakawa wanne. Mtume alayhi salatu wasalam katutajia wanawake wanne. Hawa ni masuper women, ni wanawake wa kuigwa na wanawake wote duniani. Mimi nitamtaja mmoja tu leo kwa kuparaza kwa mbali. Akasema alayhi salatu wassalam, wa kwanza aliyekamilika wa kuigwa ni Maryam bintu Imran. Maryam binti wa Imran, mama yake Nabiyullahi Isa alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wa atamu taslim. Ukiziangalia sifa za superwoman, niliandika sifa 7, zote Bi Maryam bintu Imran anazo, na hakika ni mwanamke wa kuigwa. Kuna vile vitu mnaitwa sijui role model, sijui vitu gani. Huyu Bi Maryam bintu Imran kweli ni mwanamke anayetakiwa kuwa kioo cha jamii, na tunaamini mpaka mmekuja kwa wingi huu, mmetulia, mnasikiliza. Nikiangalia upande huu jua lishaanza kupiga, lakini bado mmeng'ang'ania, mnaitaka Firdausi. Allah walipe kheri. Mna lengo la kuwa masuper women. Jamani, Bi Maryam bintu Imran ni katika wanawake walioelezewa kiasi ndani ya Qur'an, na yale tuliyoelezewa yanatupa sifa za mwanamke ambaye anaweza kuitwa mwanamke shupavu. Asiye na sifa hizi hayumo. Katika sifa alizokuwa nazo zinazotajwa sana ndani ya Qur'an, al-iffa wal-haya. Iffa maana yake ni kukinai na maasiya. Maasiya alikuwa anayaona kichefuchefu. Wal-haya, na kuwa na haya. Ukiondoka na hii moja leo inakutosha katika kuwa superwoman. Allah Azza wa Jalla anatuelezea habari zake ndani ya Qur'an. Wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Zisimulie habari za Maryam binti wa Imran, mwanamke ambaye katika sifa zake alijistiri heshima yake. Hakuwa mwanamke rahisi kama walivyo wengi Katika wanawake wa Kiislamu. Wakati ibada zake zimekolea, amekaribia kubeba ujauzito wa Isa ibn Maryam, mwanawe wa pekee. Alitokewa na Jibril akiwa yuko faragha, kwa sababu hakuwa mwanamke muovu, hakuwa mwanamke mchafu. Alipomuona Jibril, na Jibril amekuja katika muonekano wa binadamu, alisema nini? Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Qala innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya. Alipomuona Jibril katika muonekano wa binadamu akasema a'udhu birrahmani mink, Allah anilinde na wewe, in kunta taqiya, kama mcha Mungu kaa mbali na mimi, mimi sio mwanamke wa hivyo. Ametokea tu mwanamme, na la shaka Jibrili alikuwa akija katika muonekano wa binadamu, anakuja katika muonekano wa handsome boy. Hakuwa anakuja na sura zetu za ajabu ajabu hizi kama vichaka, alikuwa anakuja na sura nzuri. Wale wanaume ambao wasichana wengi wanawatafuta. Na ukija katika mitandao ya kijamii siku hizi kuna magrupu, sijui kuna moja nilisikia inaitwa sijui wedding kitu gani huko. Kuna bwana mmoja alinipigia simu, mke wangu anachelewa kulala, niko naye kitandani lakini anachati tu kwenye magrupu ya wedding group sijui kitu gani, anatafuta mume na hapa kalala na mume. Mnayajua hayo. Sheikh anasema atafuta nyani amwache simba. Kauli mbiu. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Lakini Jibrili akampa habari kwamba hapana, innama ana rasulu rabbiki liahaba laki ghulaman zakiya, mimi ni mjumbe kutoka kwa Mola wako, nimekuletea tunu ya mtoto atakayekuwa mwema. Akabeba ujauzito akajifungua. Ana kitoto kichanga, anatakiwa arudi nyumbani, atakwenda kusema nini? Na watu kweli walipomuona walistaajabu, ya ukhta Harun ma kana abuki mraa sawin wa ma kanat ummuki baghiya. Maryam, vitu gani hivi wewe? Baba yako alikuwa mtu mzuri na mama yako hakuwa akiruka njia, mtoto umempata wapi? Kwa hiyo Maryam mwenyewe alipomuona Jibril alistuka, lakini jamii ilipomuona ana mtoto pia ilistuka. Njoo katika zama zetu hizi sasa, binti wa Kiislam ana boyfriend, ni tangazo hilo, atamweka kwenye status, huyu ndo kila kitu changu, ndo maisha yangu, ndo pumzi yangu, ndo haja yangu kubwa na ndogo, ndo huyu. Hapo hata posa haijapelekwa nyumbani eh? Ikitokea kuna ajali imepatikana kadhebeshwa mimba, tutawekewa status za kitumbo pale. Wanatuonyesha siku hizi kwenye status. Na katika watu wanapendaga umbea kwenye status, mimi nimo. Yaani nikiwa na namba yako chunga status zako. Napenda kuchungulia huko. Hii nimechomekea tu eh. Lakini wanafanya na wengine bila ya uoga. Na binti wa Kiislamu ana mimba ya nje ya ndoa, lakini atatembea nayo mjini huku. Wengine wanavaa vile vinguo vinafika humu. Yaani mimba iko hapa, alafu nguo iko hapa. Kabla ya mimba nguo ilikuwa inafika hapa. Sasa ukiongeza hiki kitumbo, mi huwa nawatazama, kwani huyu akivaa nguo ndefu hatuwezi kujua kama ana mimba? Kama kusudio ni tangazo, tuone kwamba na yeye mwanamke anaweza kubeba mimba, hii kitumbo kitaonekana tu. Kutembea na paja wazi maana yake nini? Lakini angalia ifa jinsi ilivyotoweka. Watu wanajifakhiri kwa mambo ya haramu, watu wanajifakhiri kwa mambo ya haramu. Jamani, kwa Waislamu siku hizi maisha ya boyfriend na girlfriend si imekuwa ndio kawaida, ndio maisha. Na mara nyingine mpaka mzazi anapata wasiwasi anapomuona mtoto wake yupo yupo tu kama zezeta. Wanaweza wakakaa shura na baba mwenye nyumba, huyu kijana wetu yuko sawa kweli? Mbona hakuna kesi hata kwa majirani? Yaani kwanza mtoto wa kiume baada ya Isha anarudi nyumbani kulala, wazazi wanapata wasiwasi, huyu watakuwa wa kiume kweli?
Mbona mimi na wewe hatujaanza hivi? Yani baba na mama hawajaanza hivyo. Walianza purukushani, wanakutana kwenye migomba huko. Sasa wanashangaa mtoto mpole amerudi kulala mapema, wanapata wasiwasi. Lakini ikiletwa kesi baba Mudi, baba Mudi, mama Mudi, mkanye mwanao. Mara ya tatu inamkuta mgombani na binti yangu. Mama Mudi, sikia mtoto hana adabu huyu, nitamkanya. Akitoka huyo mama wa jirani, sikia hiki kidume sasa. Hapa nina mtoto hapa. Sawia mtoto wa kike kama anaonekana yupo yupo tu, vishungi vishungi, mwanangu mzima, lakini mami mzima, hebu kafanye majaribio. Siri yangu mimi na wewe, na katika watu wanaowalea watoto wa kike ni nyinyi kina mama. Inawezekana hampo hapa, lakini ni aina yenu. Mtoto wa kike ana mishe zake, baba yuko ndani anapanga na mama muda wa kurudi. Si unajua baba yako saa 3 yuko hapa. Sasa funguo nitakuwekea sehemu fulani, ukija chukua pole pole, ole wako uyakanyage, nitakukana. Kwa hiyo mama anatoa maelezo, binti anakuja anachukua funguo, ananyata, anaingia ndani. Imepatikana ajali kibendi, mama na mimba, hamna shida mwanangu, huo ndio wanamke. Wewe ushakuwa mwanamke kamili. Sasa kikubwa hapa babako asijue. Nitakupangia safari uende hata Dar es Salaam kwa shangazi, ukae mpaka ujifungue, mtoto atabaki kule kule. Lakini superwoman wa kwanza Maryam bintu Imran alikuwa ni mwanamke ambaye mwanamke mwenye ifa. Wakati wa Mtume alayhi salatu wassalam, wanawake walielewa katika picha hiyo na mazingira hayo. Nitaje mwanamke wa mfano ambaye ametajwa sana hapa, Ummu Sulaim, mama yake Anas ibn Malik. Ummu Sulaim kwa zama hizi unaweza ukasema ni katika wanawake waliopata bahati wakati ule, baada ya kufiwa na mumewe mzee Malik, baba yake Anas. Kakaa muda na alikuwa mwanamke mzuri mashaallah. Akajitokeza bwana mmoja anaitwa Abu Talha, ni sahaba wa Kiansar, lakini wakati huo bado hajawa Muislamu. Na Abu Talha alikuwa ni katika matajiri wa mji wa Madina. Alikuwa katika matajiri wa mji wa Madina. Kwa bahati akaibukia kwa Ummu Sulaim. Ummu Sulaim, nataka nikuoe. Hii bahati sio bahati. Zama hizi yani anakuja mwanamume ana pesa zake. Kweli hana dini lakini pesa anazo. Kwa zama hizi ni bahati. Na hata wazazi wanaweza wakakaa, huyu tuozeshe pole pole atakuja kuslimu. Kwa sasa tufunge tu ndoa, lakini tutazidi kumwombea dua, atakuja kuslimu. Kumbe mmefuata senti. Na hakika hali zinasikitisha mno. Nikiwa katika mkoa wa Mwanza, na utaja kabisa mkoa wale, niliwahi kuitwa kwenye kikao fulani. Nimealikwa nikafungishe ndoa, zile ndoa za express. Sherehe, niko karibu nakuja. Nimeingia pale, bi harusi anaitwa nani? Jina la Kiislamu likatajwa. Bwana harusi likatajwa jina, yani halipo kwenye Uislamu hivi. Sisi tuna majina yetu. Huyu nikauliza, huyu bwana harusi Muislamu kweli? Nikaambiwa hapana, sio Muislamu. Alafu mmeniita mimi nifungishe ndoa. Wazazi ambao ni Waislamu wakaniuliza, kwani shehe kuna shida gani? Nikauliza, kwani huyu ana nini? Mnataka kumuozesha huyu kijana, huyu ana nini? Huyu ametoka kwenye familia tajiri, wana uwezo na Uislamu wanaukubali kubali. Kwa hiyo tunaamini iko siku ataingia mzima mzima. Nikamwambia sasa tusubiri aingie. Mimi ndoa hii sifungishi. Nikatoka. Wakati natoka akanifuata ustadhi mmoja wa mtaani pale, lakini hakupewa jukumu la kufungisha. Akanifuata, ustadhi bana, vipi? Watu wamekuamini, wamekuita, unakuja kuharibia shughuli yao. Ustadhi yule ananiambia mimi, umekuja kuharibia shughuli zao. Mambo gani sasa haya?
Bora ingefanywa na mtu mwingine, sio wewe. Mimi mwenyewe nilikuwa nakuamini, ndio maana nikawashauri pia wakuite wewe. Umekuja kuniaibisha hapa, hii familia itanitazama kwa jicho gani? Ananipa nasaha eti nimeharibu nini? Nimeharibu ndoa. Mashaallah, ili kongamano aliishi kwa vimemo hivi. Namalizia, japo hii si ya kunitaka nimalize. Ummu Sulaim, turudi kwa Ummu Sulaim, akafuatwa na Abu Talha Al-Ansari, bwana tajiri sana, ana utajiri mkubwa wa dhahabu na fedha. Ummu Sulaim, nataka nikuoe. Ummu Sulaim kwa sababu ni mwanamke aliyeleleka katika ifa, akamwambia ya Aba Talha, ma mithluka yurad walakinni imra'atun muslima wa anta rajulun kafir wala yahillu li an atazawwajak. Abu Talha, kwa sifa za kuwa mwanamume unazo wewe, si wa kukataliwa, lakini mimi Muislam, wewe kafiri. Mabinti wa zama hizi wanayaweza haya? Wanayaweza? Hawawezi, lakini Allah wawezeshe. Ndio maana tunakumbushana vitu vya mfano huu, tuwajue wanawake wa kuwaiga, sio hawa tunawaona kwenye mitandao ya kijamii, nywele wazi, vifua wazi, vitovu wazi, mara leo kapiga picha na huyu ndio boyfriend, baada ya wiki wameachana yuko na huyu, baada ya mwezi wameachana yuko na yule. Wenyewe anaona ndio ustawi, eh? Anabadilisha wanaume kama anavyobadilisha nguo za ndani. Asubuhi ana huyu, mchana ana huyu, jioni ana yule. Nasalullah salama. Na siku hizi wanaume wenye pesa wanatafutwa na mabinti wa Kiislamu. Binti wa Kiislamu haelewi zaidi ya maisha ya starehe. Madamu mwanamume ana senti, anaona huyu ndo huyu huyu, mimi niko tayari kuolewa naye hata kama hataslimu. Uislamu kitu gani bana? Maisha yenyewe ndo haya haya, nijitese. Kwa hiyo anaingia huko kichwa mchunga. Rabbi sallim. Umu Sulaim anamwambia Abu Talha al-Ansari, mfano wako si mtu wa kukataliwa, lakini mimi Muislamu, wewe kafiri, na kwa mujibu wa dini si halali mimi kuolewa na wewe. Ukitaka silimu na Uislamu wako unatosha kuwa mahari yangu, hutaki basi na vishe, shika 50 zako nishike 100 zangu. Abu Talha alisilimu kweli, akamuoa Ummu Sulaim, masha Allah. Wengine kwetu huku hurtadishwa kabisa ili wakaolewe kwa tamaa za maisha ambayo wameonjeshwa. Kwa sifa ya kwanza aliyokuwa nayo Maryam binti Imran ni sifa ya al-iffa, lakini hapo hapo inapatikana sifa ya al-haya. Alikuwa ni mwanamke mwenye haya, na hii ni sifa katika sifa za superwoman, ni mwanamke mwenye haya. Na mwanamke yoyote aliyejipamba na sifa ya haya ni mwanamke ambaye anazidi katika uzuri wake. Na mwanamke yoyote ambaye anajifanya yeye jicho kavu, hakuna anachoogopa, hakuna cha kupepesa, huyu anakuwa jike dume. Sifa ya mwanamke ni haya. Akikutazama hakumalizi, akikuona hakusindikizi kwa jicho. Lakini ukikutana na yule mwanamke mmegongana jicho hivi, na yeye kastaki hapo hapo hadi uteme mate, hakuachi hapo, jua umepigwa. Ukirudi ndani ya Qur'an, Allah Azza wa Jalla anatutajia habari za wanawake ambao walijipamba na haya. Mnakumbuka kisa cha Nabiullah Musa alipokimbilia mji wa Madian, amefika sehemu yenye kisima, akaona wasichana wawili wamejitenga pembeni na wanyama wao. Qala ma khatbukuma? Qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Kwa nini mmejitenga? Wakasema sisi hatuwezi kunywisha wanyama wetu mpaka hawa waondoke hapa, hatuwezi zahma hizi, miingiliano, vikumbo, pirka pirka, hatuwezi. Na mzee wetu ni mtu mzima, kwa hiyo tunangoja watu waondoke, alafu sisi.
Tutakwenda. Hii ni ishara ya haya, kwamba hawawezi viminyano na wanaume, mwingiliano na wanaume. Leo kuna watu maisha yao, yani unakuta kuna kijiwe mchanganyiko wa wanawake na wanaume, ndio kijiwe hicho. Na kama jinsia moja ikikosekana kijiwe hakinogi. Kwa hiyo unakutana na mwanamke ana elementi za kiume kiume, unakutana na kidume, yani kina zile stori za kike kike, mpaka mwenyewe anaona mwanamke kwake sawa kukaa naye, na mwanamke anaona mwanamume sawa kukaa naye. Na haya ni malezi maalum ambayo watu wanalelewa ili kupunguzwa haya. Leo ukienda mashule ndiyo staili ya kukaa mpaka sasa. Dawati moja hamwezi mkakaa jinsia moja. Huo ni unyanyasaji na ni ubaguzi. Kama wasichana wawili, mvulana mmoja tena lazima akae katikati. Kama wavulana wawili, msichana mmoja alafu lazima akae katikati. Ukiuliza nini, wasema tunatafuta usawa wa jinsia, kwamba wanawake wasione wametengwa, wanaume wasione wametengwa. Hawa hawawezi kuwa sawa, washatenganishwa na Allah. Walaysa dhakaru kaluntha. Ndio malezi haya yanakuza wanawake ambao hawana haya. Hivi tujalie waliokuwa wamekaa huku labda wangekuwa wanaume. Kuna anayeweza miongoni mwenu kuja kusimama hapa akahutubia? Subutu. Kama huwezi basi wewe una chembe chembe za haya. Allah akudumishe. Kwa hiyo hawa mabinti wawili akamwambia Musa, sisi hatuwezi kuchanganyika kule. Basi Musa akawahudumia, wakanywisha wanyama wao, wakarudi nyumbani. Mzee akastaajabu, mbona mapema? Wakampa kisa, kuna mtu mmoja alikuja kutuuliza, tukamwambia hivi na hivi, akatusaidia. Mzee akasema kamuiteni, huyu atakuwa ni mtu muhimu sana. Qur'ani inasema fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, akaja binti mmoja ambaye anatembea mwendo wa haya. Tembea yake anaonekana huyu ana nini? Ana haya. Kumbe hata kwenye kutembea kuna mwendo wa haya na kuna mwendo wa kukosa haya. Nyinyi wanawake mnajua zile tembea tembea chokozi na tembea tembea za kawaida, na mkishaamua kumtega mtu mnajua mtakavyompata. Lakini hebu tembea mwanamke wa Kiislamu mwendo wako wa kawaida, usiwarushe watu roho. Watu wenyewe hawa tayari wagonjwa, hawajabipiwa wanapiga, ukiwabipu watakuacha salama. Fajaatu ihdahuma tamshi ala istihya. Nimalizie katika wanawake waliolaaniwa ni wale wanaotembea kwa madaha wakitingisha viwiliwili vyao ili kuwatia fadhaa wanaume. Hawa wanawake wamelaaniwa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema sinfani minan nasi lam arahuma, kuna aina mbili ya watu sijawahi kuwaona lakini watakuja. Akataja aina ya kwanza alafu akataja aina ya pili. Mimi nakusudia hii aina ya pili. Akasema wanisaun kasiyatun ariyat mailatun mumilat ru'usuhunna kaasnimati albukhti almaila ya la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha. Katika makundi yatakayokuja akhiru zaman ni wanawake wamevaa lakini wako uchi, wamevaa lakini wako uchi. Unaweza ukakuta mwanamke kavaa nguo 9, yaani ukizihesabu zinafika nguo 9, vipisipisi vile, lakini kitumbo kiko wazi, kitovu, mapaja yako wazi, shingo iko wazi, nguo 9, lakini viungo vilivyofunikwa havifiki 9. Kasiyat ariyat, wamevaa lakini bado wako uchi. Na mabinti wa Kiislamu siku hizi nao wanaiga kweli, mtu kavaa mpaka niqabu, lakini hilo baibui alilovaa halina sehemu ya kutolea hewa, limeshikana na ngozi yake hivi.
Akija anasomeka, akirudi anasomeka. Alafu anakutana na wahuni sasa wa Kiislamu, wanaanza na masha Allah. Ogopa sana hawa wanaosifia na kuanza masha Allah. Masha Allah, dada umependeza, nguo imekukaa. Mwenyewe anasema na uzuri pia unachangia. Hatari sana. Masha, ile barua vipi nisome au Sheikh Ibrahim utakuja kuimalizia? Ah, mashallah. Amechaguliwa mtu akuja kusoma barua. Naona barua ilivyokuwa nzito. Kutoka Morogoro inakuja kusoma barua hii. Lakini hawa wanawake zaidi ya kuwa wamevaa na bado wangali uchi, mailatun mumilat, wamepinda na wanataka kuwapindisha wengine. Tabia zao zimepinda, lakini wanatembea mwendo wa kuyongayonga ili wawapindishe wengine shingo zao, wawatazame kwa matamanio. Ndo wale ambao kabla hajatoka, yani kuna mwanamke unaweza ukakutana naye ukasema hii nguo kaivaa bahati mbaya, labda mvua alifua nguo hazijakauka au nini kimetokea, yani nguo haimtoshi. Lakini huyu kabla hajatoka alivaa akasimama kwenye kioo akajiangalia pande zote kama wanavyofanyaga wengi, eh? Ataangalia mbele katokaje, ataangalia nyuma, atainua inua na miguu kama anamwenza kwamba leo shosti umedamshi. Na kwa bahati akipita na hiyo nguo mchana mpaka jioni hajakutana hata na ks. Akirudi nyumbani anasema hii nguo siyo. Yaani leo kutwa nzima sijapigiwa hata kidole, niliyowakusudia hawajaiona. Mailatun mumilat. Mtume anasema ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila. Ukija kwenye vichwa vyao hao wanawake ni mfano wa nundu za ngamia. Sasa kuna wale wanawake wapungufu wa haya, hawatosheki na vichwa walivyopewa na Mungu, lazima waongezee vitu vingine, na inawezekana wapo hapo wale wanaovaa mashantutu wanaita mawigi. Kuna wigi la nywele, alafu kuna wigi la kitambara. Tazamaneni vizuri, kaguaneni. Wenye nundu waziteremshe nundu. Mwataka kumdanganya nani? Mmepewa vipilipili kama mimi, mnatuwekea vitambara tuone mna nywele. Tukishawaoa tunakutana na vipara. Mtume kakataza hii magendo haya. Wewe unakutana na mwanamke ni ana kichwa cha ziada kama hii maiki kiko huku, alafu kapiga ule mtandio, kichwa hiki hapa. Ukimwona unasema mashallah, ngoja ufike wakati wa kulala, kumbe anavua mpaka kichwa, mpaka kichwa kinavuliwa. Kamula min arrijali kathirun, wengi katika wanaume wamekamilika, masuperman wapo wa kutosha. Walam yakmul min an-nisai illa Maryam bintu Imran, na hawajakamilika katika wanawake isipokuwa wanne. Wa kwanza ni Maryam bintu Imran, na tumetaja sifa mbili katika sifa kuu alizokuwa nazo, au sifa moja tu, al-iffatu wal-haya. Haukuwa muda rafiki sana kuendelea, na tukifanya masiara hapa tutaunganisha alasiri na maghribi. Nimepewa kadhalika jukumu la kufunga alitakalotanguliwa na shukrani na mengineyo, lakini kabla ya kufunga naomba nimkaribishe Sheikh Ibrahim Taha. Inawezekana kuna kitu kimemgusa kwa wastani wa dakika 3. Tutege sikio aseme nasi kwa muda mfupi, alafu nitakuja kufunga ratiba ili tutawanyike baada ya kuswali salat al-asri kwa namna ambayo tutaelekezana.